Kishki TV, nuru ya dini yako.
Huyu anaitwa Odo Odo anasema asalamu alaikum shekhe, mwanamke akifiwa na mumewe huwa anavaa nguo nyeusi au kaniki na akimaliza eda ananyolewa upara. Je, hii ni kwa nini?
Jawabu, kuna mambo mengi sana yamechanganyika, kuna mila nyingi sana, desturi nyingi sana zimechanganyika na tumechanganya sie na dini yetu tukufu ya Uislamu. Dini yetu tukufu ya Uislamu haisemi hivyo kwamba mwanamke wa Kiislamu akifiwa na mume basi hata kuongea aongee kama anaongea kwenye mtungi. Unasikia mwanamke akifiwa leo kama alikuwa anaongea sauti kubwa kama mimi, utasikia anaongea sauti ndogo. Vipi hali, ujambo? Si jambo, sijui nini. Aliyokuambia ongee sauti nani? Anaambiwa ni haramu sauti yako kusikika. Mambo mengi ni mambo ya kizushi, sio mambo yaliyo sahihi. Uislamu unasema katika masharti ya mwanamke kukaa eda ya kufiwa, asivae nguo yenye mvuto, yenye marembo, yenye urembo. Hivyo ndivyo Uislamu unavyosema. Uislamu haukusema lazima avae kaniki, anaweza akavaa nguo yoyote. Kwa mfano nguo niliyovaa mimi hapa ni rangi moja, ni kama nguo ya cream, haina urembo yoyote, anaweza akavaa.
Ndio.
Lakini hakuna aliyesema eti hadithi wa Qur'ani na wala sunna haikusema avae nguo nyeusi tupu mpaka anatoka eda au avae nyeupe tupu. Hakuna pahala imeelekezwa aina fulani ya rangi. Walichoambiwa, epukeni nguo zenye urembo na zenye mvuto. Kwa nini? Mwanamke yumo kwenye huzuni wakati ule, hatakiwi kuvaa nguo za marembo au urembo. Tukija katika kaniki, kaniki ni nini?
Kaniki ni kitambaa fulani hivi cheusi.
Ni nani aliyesema kwamba mkaeda mzuka ni lazima avae kaniki? Jamani, mambo mengine ya kwetu tunatafsiri sheria ndivyo sivyo. Haya, turudi anapotoka eda, eti anapigwa upara, anatoka hija huyo? Anatoka umra huyo? Wanawachuoni wa Kiislamu wengi wanakubaliana ya kuwa mwanamke haifai kunyoa wala kukata nywele ila kwa dharura. Hata mwanamke akienda hija au umra leo anaambiwa kamate akate ncha ya nywele. Mwanaume anaambiwa anyoe upara au apunguze. Kwa nini mnamnyoa mwanamke nywele zote? Bali wapo wanawachuoni, wapo, nikisema wapo maanake si wote, waliosema hata mtoto wa kike akizaliwa akika yake asinyolewe nywele. Mtoto wa kike hanyolewagi nywele. Wapo waliosema, ingawa wapo wengine wamepinga kauli hiyo, lakini ni kutaka kukuonyesha ya kuwa mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kukata nywele wala kunyoa upara pasipokuwa na sababu ya kisheria kama vile sababu za kimatibabu au kidaktari. Kwa hiyo habari ya mwanamke kumvalisha kaniki tu, hakuna nguo nyingine, mzuka, au ananyolewa upara baada ya kumaliza eda kufiwa, hayo ni ya kwetu sisi wenyewe. Tumche Allah, tumwogope Allah, tufate mila na desturi za baba yetu Ibrahim na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini yetu tukufu ya Uislamu kwa ujumla. Tuachane na hizi mila mbalimbali na desturi mbalimbali ya koo mbalimbali na makabila mbalimbali, kwani mila ya Uislamu ndo mpango mzima, na mila ya Uislamu na desturi ya Kiislamu ndiyo mila iliyo bora kabisa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.